Siri, siri nzito.
Ndio tumefika hapa ndugu yangu. Hapa ndo kwa mkweo. Sasa ulipokuwa unasikia kwamba ulikuwa unapasikia, hapa ndo nyumbani kwake mkweo.
Bwana, hapa ndo tumefika.
Nyumba ndo hii. Yaani wewe unashangaa nyumba hii? Yaani huyu bwana kwenye swala la ardhi hataki masiala hata kidogo. Yaani katika watu ambao wanaheshimu ardhi huyu bwana unavyoona, Yombo amejenga gorofa tatu. Huko Tabata kuna hiyo anaita White House. Unaingia na nguo zako tu. Kuna kila kitu ndani ya nyumba. Na humu ndani sio nyumba moja, humu kajenga nyumba nne. Sijui umeelewa? Na ukiangalia katika uhalisia, yaani bwana ni mfano wa kuigwa katika Watanzania wanaotakiwa. Maana watu wengi unajua wanajisahau. Mtu ananunua gari sijui nini, lakini jamaa yeye ni ardhi tu. Gari ni moja tu ile ya kutembelea unavyoona.
Haya twende baba. Yaani umejimaliza.
Tuingie.
Haya tuingie, wewe ndo mwenyeji. Umejimaliza bwana msichana?
Eh?
Umejimaliza.
Unaona
Lakini ni kweli ni mfano wa kuigwa. Kwa sasa hivi mtu akiwa anawekeza katika mambo haya ni jambo zuri.
na sio kwenye majumba tu, hadi kwenye maua. Huyu bwana anapenda maua vibaya mno. Unaweza kusema ndugu yangu labda kipepeo. Eh? Ana maua humu ndani utaona maua kila kitu. Vipi kiongozi?
Salama.
Safi, vipi hali?
Safi.
Ndio tumefika ndugu yangu.
Eh?
Ndio tumefika.
Maelezo kidogo.
Ina maana unijui mimi?
Maelezo yako kwanza kidogo.
Yani ni vi askari.
Ndio.
Mimi naona kama hajapewa maelezo yoyote. Sijaja kuja kuomba chakula. Sasa anajielezea nini bwana?
Ngoja tu huyu bwana.
Ina maana yeye anashindwa kuambiwa kwamba mimi leo nakuja ukweni. Mie mkwe hapa. Mie mkwe, mimi mkwe.
Unaharibu, unaharibu.
Sasa anajielezea nini kwako? Mie mkwe hapa, mkwe.
Samahani kwenye hilo. Samahani sikuwa nimepata hilo. Maana nimeona tu mtu kofia kofia,
Unajichanganya.
Mimi baba mkwe, mie mkwe hapa.
misuli.
Calm down.
Basi niondoke bwana.
Calm down.
Sina shida ya chakula.
Calm down. Calm down. Calm down.
Mkwe, hii ni nyumba ya watu, nyumba ya mtu.
Calm down. Calm down.
Na nyumba hii imeimarishwa ulinzi. Tunataka mtu mwenye busara aingie humu ndani. Wewe sasa kama ndio mkwe usete maneno mengi.
Huyu busara anayo.
Sasa ni usilete maneno mengi.
Mimi ni
Unaweza nikamwambia mkwe wangu kafukuzwa.
Afande, afande, calm down.
Tena hili unalolifanya anaweza akachukia mie mkwe.
hii si utaniharibia riziki bila sababu.
Sasa na wewe pia unanidharau.
Ustaarabu ni kitu muhimu, wewe mtu mzima.
Basi kakuelewa basi.
Pisha niingie hapo.
Calm down.
Sogea niingie hapo.
Calm down bro.
Sawa, mwambie asogee mlangoni niingie bwana.
Calm down. Mwache bwana, akaja kumuona mkwewe leo.
Bwana sogea niingie bwana.
Sikia bwana afande.
Ustaarabu ni kitu muhimu.
Sawa, kashakuelewa.
Ingieni, ingie twende.
Yaani mkishavaga hizi nguo mnajiona kama mpo
Ingia tuone.
Sio ingia tuone mie mkwe.
Ikulu.
Unashangaa shangaa tu unautalea sana watoto kwenye mageti ya matajiri.
Haya bwana, umekuja kunyanyasa au?
Yaani wewe endekeza maji ya baridi hivyo hivyo kwenye majumba yako ya kitajiri. Utaondoka hapo na limonia, ukikohoa unajitonesha. Haya hapa.
Yaani wewe hii nyumba itabaki kwenye ndoto yako tu ukiwa unalala usiku, lakini sio. Kwa hiyo umeamua kumwita na babako hapa hapa eh? Eh? Babako amepajuaje hapa na amekuja kufanya nini? Mnapanga dili.
Hivi unajua mimi mwenyewe mpaka sasa hivi naona kama vile naota. Naona kama vile naota na maswali yako ambayo unaniuliza hapo yanazidi kunichanganya. Labda nikuulize wewe hapa. Wewe ndo umemleta mzee mwenzako kwenye hii nyumba, si ndio? Sasa nikuahidi kitu kimoja tu. Kama kuna chochote ambacho mmepanga nyinyi watu wawili ili kuiharibu kazi yangu mimi, mzee, hii ni impossible mission, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kazi yangu mimi ndio nimeipata kwa nguvu zangu, wewe ulikuwa ni njia tu ya kufanikisha mimi kupata kazi. Kwa hiyo mtu yoyote atakayeingilia kazi yangu na atafanya mimi nikakosa hii kazi, halo, tutaonana wabaya sana.
Basi acha tuonane wabaya. Huyo baba yako kama mmepanga lolote anakwenda kuzingua huko ndani kuniharibia mimi ili hela nisiipate. Sasa mimi ndo nakwenda kulibananga kabisa. Alafu wewe unifanye kitu chochote mtoto mdogo.
Mkilibananga na mimi nayabananga vile vile.
Baridi.
Barafu.
Baridi.
Barafu.
Ndio. Naambia kijiko.
Ah, safi vipi kiongozi?
Sawa kwema.
Ah, safi.
Baba. Shikamoo baba.
Shikamoo, achana nayo. Mimi nawe bwana hatujapishana sana. Wewe ni swala tu la mambo, ni tuwe tunapeana mambo bwana. Shikamoo, shikamoo sio nzuri. Marahaba mwanangu, hali yako?
Ndio babangu, lakini uko peke yako. Mama yuko wapi?
Mama yenu bwana amepatwa na dharura ya maradhi. Asubuhi ameenda hospitali wakamgundua na kidore tumbo.
Ndio.
Magonjwa ya utu uzima, kidore tumbo Yaani katikati ya utumbo kuna kidore gumba hiki.
Tumbo. Ah.
Kwa hiyo yeye kasema nipajue leo, halafu kwa lolote lile siku nyingine basi insha Allah nitakuja naye.
Sasa
Ndio bwana.
Okay, sawa. Ndio hapa bana, karibuni sana.
Bwana hongera bwana, umejenga. Yaani toka nje nilivyokuwa naona ile garden pale nikasema hii ni pepo ya Edeni. Yaani hapo ni sawasawa na Eva na Adam au Adam na Hawa. Yaani kule nje mlivyojitengenezea yani. Yaani wenzetu mmetengeneza pepo yenu hapa duniani.
Ndio.
Pepo yenyewe mmeitengeneza duniani. Kuna watu wanaishi hapa, huwezi kuota unafukuzwa na mapaka. Kuanzia ile maua nje, fensi, huwezi kuota sijui kuna mchawi kaja. Haya anapita wapi kwenye jumba lina walinzi kila sehemu.
Yaani kuna watu tunaishi, wengine tunaishia.
Nye sie tunaishia.
Sasa sema usimfuatishe udalali na mambo mengi sana.
Huyu dalali.
Hiki kiwanja kanitafutia hivi.
Alafu yeye mwenyewe anakaa nyumba kupanga.
Maisha.
Ndo alivyo hao bwana.
Sawa babangu. Mimi
Namuona na watu nje kule nini, yani pana konvoi hapa eh.
ya kuna mlinzi na kijana mmoja ambaye anasaidia sasa masuala ya usafi hapa ndani.
Na yule mzee kakaa pembeni hivi, kuna kama mtu mzima hivi kakaa kama anaomba maji ya kunywa.
Yule tu mzee mweupe, ila pana muhimu kutambulishana. Sasa twende nje.
Mimi naomba kidogo niwage kabisa.
Naam. Tulia.
Mimi natoka.
Kijiko tulia. Ngoja ujue.
Na mambo mengi ya kufanya ndugu yangu. Mimi nimemleta tu ndugu yangu huyu, mambo mengine yaendelee.
Sasa kuna mambo mazuri hapa nimeandaa ujue.
Nasikia lakini vitu vya kawaida kwangu mimi nishazoea.
Sasa tufanye hivi. Au yeye tusubiri ndani. Si tuende turudi.
Sikia sasa, nikombe dakika moja. Tayarishia kidogo kijiko, sawa? Baba, twende nje.
Baba.
Wewe subiri, ongea na shemeji yako.
Basi.
Kuna maagizo nimempa, tulia, najua mambo yako, acha ujinga. Twende baba.
Maokoto lazima.
Fanya hivyo, fanya hivyo basi. Fanya hivyo sawa. Sawa. Fanya hivyo muandalie.
Fanya hivyo shemeji basi.
Baba Chandimu.
Na?
Naongea kidogo na Baba Chandimu. Sawa, nataka nifanye utambulisho kidogo. Kwa sababu tumekutana wote humu ndani, lazima tujuane. Sawa mzee wangu.
Sawa.
Huyu ni baba yangu mkwe. Baba yangu mkwe ambaye amenizalia Chema.
Okay.
Yaani mke wangu naishi naye hapa, huyu ni baba yake mzazi.
Huyo. Yani huyo mtoto wa kike huyu ndo baba.
Na nilikwambia bana nitapata ugeni kidogo.
Mimi nashukuru Mungu nimepata kidume kimoja.
Sawa. Sasa nilikuwa nataka nifanye utambulisho kidogo ambao tufahamiane humu ndani. Mzee wangu, huyu ni baba Chandimu ambaye kijana wake ndio anatusaidia masuala ya usafi kabisa hapa nyumbani.
Mpaka anadhulumiwa eh.
Kwenye nini babangu?
Anaongea mwenyewe kichwani humu kuna bunge humu na discuss kwenye kichwa changu.
Hauko sawa?
Siko sawa, ubongo umeganda.
Basi tuwe hapa babangu.
Haya baba, narudi.
Huyu kijana ni mtoto mmoja safi sana.
Huyu.
Huyu kijana ni mtu ambaye amezaliwa kwenye maadili. Baba, nikupongeze katika hilo.
Shukrani sana.
Kijana wako ni mtu safi ambaye ana bidii ya kazi, ana nidhamu nzuri. Kusema kweli najivunia mimi hapa nyumbani. Haya mazingira yote naona masafi ni kwa ajili ya huyu kijana.
Na mimi pia kumfundisha.
Yaani mpaka inafika kipindi sasa mimi binafsi kama mzazi nachukua jukumu la uzazi. Mpaka nataka niangalie baba yangu, sijui nikuzawadie zawadi gani kwa malezi bora nilofanya hivi. Yaani kila kitu ninachokishika nakiona kidogo, nikikupa pesa leo itapotea, lakini sasa nadhani nikupe kitu ambacho kitaenda kukaa Utadumu nacho japo hata miaka miwili mitatu.
Yoyote tu. Kitu chochote.
Chochote babangu.
Chochote tu baba.
Unajua kuendesha gari?
Naweza.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.